Shalom, shalom, mpendwa mtu wa Mungu. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Leo tutasoma neno la Mungu kutoka Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 na 18. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika utakatifu jinsi ulivyo. Amen. Mpendwa mtu wa Mungu, nianze kwa kuuliza swali moja kwamba ni mara ngapi umegundua kwamba Mungu anaruhusu mambo katika maisha yako ili ajitukuze? Hilo ni swali na litakuwa ndio kichwa chetu katika somo hili. Wapendwa watu wa Mungu, tunamwona Paulo jinsi ambavyo anamshukuru Mungu kwa ajili ya Waefeso kwamba wao wamepokea imani, amesikia habari zao na amekuwa akimshukuru Mungu kwa sababu wamepokea ile imani, wamepokea tumaini lile ambalo aliwaletea. Kwa hiyo katika maisha yetu ya Ukristo, katika maisha yetu ya ufuasi, yapo mambo mengi sana ambayo Mungu anayafanya ili ajitukuze yeye. Sasa tunahitajika sana Mungu atujalie hekima ndani yetu, hekima katika roho, lakini pia atujalie macho katika roho na tupe uwezo wa kufahamu mafumbo mbalimbali katika roho tuweze kuyafunua kama jinsi ambavyo Paulo anawaombea Waefeso. Lakini tuweze kuona basi zaidi utajiri uliopo katika utukufu wa Mungu. Sasa watumishi wa Mungu wapendwa, watu wa Mungu, Mkristo mwenzangu, tuna mambo mengi ambayo Mungu anayaachilia kwetu. Wakati mwingine yanaumiza, yanaumiza maisha yetu, yanaumiza. Unaweza ukajikuta katika hali ya kukataliwa, unaweza ukajikuta katika hali ya magonjwa, unaweza ukajikuta katika hali ya kudharauliwa, unaweza ukajikuta katika hali kama hizo zimekukuta katika huduma au katika mazingira haya ya ufuasi kumfuata Kristo. Unasemwa na wewe unaomba omba nini, kwa nini unasoma soma neno na mambo mengine kama hayo, kukejeliwa kwa ajili ya neno la Mungu. Lakini wakati mwingine Mungu anayaruhusu haya ili utakapokuwa umejikaza, umejitahidi sana kupambana, kutetea kile ambacho unakiamini, Mungu ajitukuze hapo, Mungu ajidhihirishe hapo. Kwa kadiri ambavyo unaendelea kukaza, umekashifiwa katika kuomba lakini huachi. Umekashifiwa katika kusoma neno la Mungu lakini huachi. Umekashifiwa katika kutoa huduma lakini huachi. Unaendelea kumuomba Mungu, unaendelea kutafuta uso wa Mungu, unaendelea kuimba, unaendelea kushiriki fellowship na maeneo mengine. Kwa hiyo mazingira yote haya, yale mazingira ya Ukristo wa changamoto, yani wewe ni Mkristo lakini una changamoto kwa ajili ya ule Ukristo wako. Unaweza ukawa na changamoto kwa ajili ya mambo mengine, lakini yale changamoto ambayo inalenga imani, zile changamoto jitahidi sana, zile changamoto zinazolenga imani zisije zikakuangusha ukashindwa kuendelea katika imani. Jitahidi kuwa imara, ndipo ambapo Mungu atajidhihirisha. Na Mungu anajidhihirisha sana katika maisha ya yule ambaye amemwamini na kuweka nguvu kubwa kuitetea imani yake. Wakati wa kujaribiwa, hatuwezi kujua kwamba ndio wakati ambao Mungu anatuimarisha. Wakati wa kujaribiwa mara nyingi huwa tunaona ndio wakati wa kuanguka, ndio wakati wa kupotea. Lakini kwa Mungu ni tofauti. Kwa Mungu ni tofauti. Inawezekana wakati huo wa kujaribiwa ndio wakati ambao unatakiwa uwe na nguvu. Wapendwa watu wa Mungu, Ayubu amejaribiwa, amefika mahali kama anakata tamaa, lakini mwishoni alikuja kurejeshewa kila alichokipata, kila alichokipoteza, kwa sababu aliendelea kushikilia imani. Japo kuna wakati alikata tamaa, lakini hakumwacha Mungu, hakumwazia Mungu. Biblia inasema hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Kwa hiyo hakuwaza vibaya machoni pa Mungu. Na sisi leo tusilaumu tunapokutana na changamoto. Mungu, kwa nini umeniweka kwenye huduma? Mungu, kwa nini umenifanya mimi niwe Mkristo? Mungu, kwa nini natukana kwa ajili yako? Hapana. Ni wakati wa kupambana. Huu ni wakati wa kutafuta uso wa Mungu. Hizi ni nyakati za mwisho tulizonazo. Kwa hiyo ni lazima sana wapendwa, tuendelee kukaza kuzungumza na Mungu wetu. Tunaamini ya kwamba atatushindia. Tunaamini ya kwamba atatufanya tufike katika lengo ambalo amekusudia yeye. Wapendwa watu wa Mungu, usikate tamaa, usichoke.
Katika suala la kutafuta uso wa Mungu. Mungu anahitaji ajitukuze katika maisha yako. Usipotee katika hali hiyo. Jitahidi utukufu wa Mungu uonekane katika maisha ulionayo. Mungu akubariki sana. Mungu akutunze. Mtakatifu Mungu mwema, asante kwa ajili ya mpendwa huyu anayesikiliza neno hili. Ninakusihi Mungu, mjalie hekima, fumbua macho yake ya kiroho, mtie nguvu ndani yake pale alipokwama, pale alipochoka. Msaidie e Bwana, aone tena tumaini jipya ndani yake. Atiwe nguvu katika moyo wake, atiwe nguvu katika utumishi wake, atiwe nguvu katika Ukristo wake, ili aweze kushinda mazingira aliyonayo, na utukufu wako Bwana uonekane katika maisha yake, kwa sababu unahitaji kujitukuza katika maisha yake. E Bwana, muinue, mpe sifa zako zikae ndani yake, mjulishe makusudi yako ndani yake, ili aweze kushinda katika nyakati hizi za changamoto. Mungu akubariki, Mungu akutunze, uwe na wakati mwema. Amen.